Mzize Clement. Mzize! Attention please.
Mmefanikiwa kuzindua jezi za Simba rasmi za msimu wa 2025 26. Tueleze kile ambacho mlikuwa mmekidhamiria kimefanikiwa kwa asilimia ngapi? Ubora ambao ulizungumzia kuhusiana na jezi ya Simba umeuona hapa na kipi ambacho
Ya, tunayo furaha kubwa hii leo tumefanikiwa kuzindua jezi za Simba Sports Club. Tulikuwa tuna shauku kubwa ya wewe Ayoma umeweka mic hapa, piga picha yako ndo kwanza anaongea kubadilisha betri, na mimi sisimame naendelea na interview. Tunayo furaha kubwa hii leo kufanikiwa kuzindua jezi zetu. Watu wengi walikuwa wakisubiri jezi hizi, watu wengi walikuwa wakisubiri kuona Simba anakujaje msimu huu. Watu wengi walikuwa wanasubiri kumuona Jayrutty anakujaje kwenye jezi zake msimu huu. Shauku ikiwa ni kubwa, ndio maana unaona hata vita ya watu kutafuta jezi ya Simba ilikuwa ni kubwa kweli kweli. Lakini yote kwa yote leo tumefanikiwa kuizindua jezi na kuitangaza jezi ya Simba Sports Club. Ni furaha kubwa kwa kila mwana Simba kuishuhudia jezi yake. Binafsi ninayo furaha kubwa sana na ninamshukuru Mwenyezi Mungu. Amenijalia kuwa miongoni mwa binadamu ambao wameiona jezi ya Simba msimu huu. Najiona ni mwenye bahati kubwa kweli kweli. Najiona Mwenyezi Mungu amenipendelea pakubwa kunipa pumzi ya kuiona jezi ya Simba mwaka huu. Kusema kweli, kila ambaye ameiona jezi ya Simba ana kila sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, kwa sababu tumefanikiwa kuona kitu kilichokuwa bora kweli kweli katika maisha yetu. Tangu wana Simba tumeanza kuvaa jezi miaka ya 1930 huko, hatujawahi kuvaa jezi ya kiwango cha namna hii. Hatujawahi kuvaa jezi. Kwanza jezi hii ukiitazama quality yake, kwa maana ubora wake ni wa kiwango cha hali ya juu sana. Lakini mtazama material yaliyotengenezewa jezi hiyo ni ya kiwango cha fantastiki. Lakini kama haitoshi, ukiangalia michoro pattern ya ile jezi kiwango cha standard ya dunia. Yote kwa yote, sisi kama wanasimba tuna kila sababu ya kumpongeza Joseph Regasira, mkurugenzi wa Jayrutty, kwa kutuletea jezi iliyokuwa bora kweli kweli.
Semaji, tumeona balcony kwenye jezi, unaweza kusema mmekuja hatua kwa namna gani?
Kwa
Maana tunafahamu kwa Afrika Al Ahly peke yake ndio.
Ya balcony ambayo imewekwa ni kwa ajili ya ku rectify kama ile jezi ni original. Inakaa upande wa kulia mwa jezi yako. Ukishachukua jezi yako mwana Simba, yani usikubali umenunua jezi ukaivaa moja kwa moja au ukaondoka nayo moja kwa moja. Ukishachukua jezi yako, fungua pap, nenda chini kwenye pindo la kushoto au kulia, angalia kama utakuta kuna vidude viwili, kimoja cha kawaida kuonesha bidhaa ilikotoka, cha pili ni kidude ambacho mbele yake kimeandikwa Diadora, nyuma yake kuna barcode ama QR code. Ingiza kwenye simu yako pale kwa kutumia kamera yako ya simu, itakupeleka moja kwa moja kwenye website ya Diadora. Ikikupeleka huko, maana yake hiyo bidhaa ni original na ni halali kwako mwana Simba. Mwana Simba, epuka kuvaa vitu feki. Mwana Simba mwenye hadhi kubwa, mwenye heshima ya kubwa, unavaa jezi feki mwana Simba? Nenda kavae jezi original ya mnyama kutoka Diadora.
Shauku ya wanasimba wengi ilikuwa kusubiri jezi kwa ukubwa wake na wameisubiri kwa hamu kubwa sana. Toka inaanza kutangazwa mpaka imetolewa leo. Pengine shauku kubwa hii imetengenezwa na nini sasa? Ni uwepo mdhamini mpya au na namna ambavyo Simba imejiweka?
Mzabuni mpya, watu wanataka kumuona anakujaje mwaka huu. Umeona bana, hiyo ilikuwa ni mane hatari.
Unamchungulia yupo?
Au kuna kingine umekiona?
Hamna.
Yupo sawa, anawaka.
Kapita mwanamke mzuri hapa sasa ni
Wewe tena.
kumbe ni mke wangu. Akiana.
Semaji.
Nimeshtuka. Nani yule?
Kwa sababu mke wako
Sasa naangalia vizuri kumbe wife.
Kumbe ni yule yule.
Yule yule.
ulichagua
Chombo.
Haki ya Mungu, leo ni hatari.
Leo kawaka.
Nilikuwa najiandaa kuita bwana, kumbe wife bwana.
Ungeumbuka.
Vibaya mno. Umeona bwana? Shauku ya kwanza ni mzabuni mpya. Watu wanataka kumwona huyu naye anakuja.
Wanasema kipya kinyeme, na mnajua penzi jipya linavyokuaga linakuaga lina muwasho muwasho. Kwa hiyo watu wanataka kumuona anakujaje Jerut, lakini mdhamini mkuu mpya anakaaje kwenye jezi zetu. Kwa hiyo haya yote yalikuwa yanatengeneza shauku, lakini kama haitoshi, jezi kutoka Diadora inafananaje? Haya yote yakawa yanaongeza hamu kwa wanasimba kutaka kuiona jezi, na ndio maana jezi yetu imefuatiliwa, imetafutwa, imechimbuliwa, watu wameanza kuijadili jezi yetu kabla haijazinduliwa, namna gani ilivyokuwa inawashawasha watu. Yote kwa yote, tumezindua jezi na kila mwana Simba ameona jezi yetu inafananaje. Nilisema siku zile kwenye mkutano, nikasema ile jezi iliyozinduliwa sijui kama ni jezi yetu Ile iliyovuja ile, lakini kama ni jezi yetu ile, tutakuwa tumepata jezi bora sana, kwa sababu pamoja na kwamba imetumika kamera ya Mavala kupiga picha ile jezi
Ile iliyosambazwa.
Yeah, Phoenix.
lakini bado jezi imeonekana kuwa bora na nzuri. Maana yake hii jezi tukiiona kwenye uhalisia wake itakuwa jezi ni ya kiwango na leo kila mtu ameiona jezi yetu. Picha sio kama zimeeditiwa, picha zenyewe, lakini hata mtu mwenyewe akivaa unaona kabisa hii jezi ni ya daraja la juu kweli kweli.
Semaji pale kwenye nembo ya Simba pale ni kushoto, sijui mdhamini ameeleza, mzabuni ameeleza kwamba haipo ile ya kushonea tena.
Ya, natamani ningekuwa nazo hapa nikawaonesha kwa demonstration, lakini bahati mbaya si nani anayo?
Bwana bwana,
Net. Nchi nzima, Dar es Salaam, Iringa, Mbeya, Mwanza, Arusha, maduka yote ya Vunja Bei, jezi za Simba zinapatikana kwa bei ya jumla na rejareja. Jumla ni 32,000, rejareja ni shilingi 45,000. Na sio hadithi ya kesho, ni hadithi ya hivi sasa. Tumesimama hapa, watu wako Sinza, wapo Kinondoni, wananunua jezi ya Simba Vunja Bei. Tajiri, mambo vipi? Uko sawa?
Atoe neno mbuzi
Unaokota.
Naokota eh?
ameuonaje?
Unaokota leo leo.
Basi na kiwango changu kifanana cha Mwijaku.
Hapana.
kweli. Mimi nimekuzidi. Hebu ambie kuhusu jezi Vunja Bei.
Mbuzi umeuonaje pengine?
Najua duka lako uliweka jezi haujauza. Sasa hivi umeweka jezi duka limejaa. Unaona tofauti nakwambia, chagua biashara unielewe.
Na kusema kweli mauzo sasa hizi yamekuwa ni makubwa sana. Watu wengi wamejaa madukani, nadhani unaona tumepost kwenye peji zetu na sisi tunaenda kufanya control huko.
No.
Lakini maduka ya Dar es Salaam leo tutafunga saa 6 mpaka saa 7 na mikoani saa 2.
Usifunge mpaka watu waishe.
Watakufa watu.
Una akili sana.
Watu ni wengi.
Acha tuuze, acha tuuze mpaka watu waishe.
Pata mada kesi.
Basi sawa.
Simba ni sehemu ya upendo.
Ni kweli, ni kweli.
Kwa kesho asubuhi walio mikoani wote jezi zitakuwa zimefika kwa sababu jezi zimeondoka kwa ndege muda huu.
Ndio raha tajiri sasa. Sio nasubiri mpaka IT ndio usafirishe nani, usafirishe mzigo au magari ya magazeti.
Jezi hailali.
Amepakiza kwenye ndege mzigo na kwenda Mwanza. Wewe Vunja Bei una hatari bwana kaka.
Nashukuru sana.
Lakini jezi umeionaje?
Jezi kali sana. Kwa sababu mimi ni mtaalamu wa hizo kitu na nimekaa na nimeshiriki kwenye mapinduzi ya jezi.
Nakujua, nakujua, nakujua.
Moja kati ya jezi kali kwa kutokea kwa mwaka huu 25 26.
Nakujua.
Hii jezi ni kali sana. Na nimeangalia details. Unajua unapoangalia jezi ni kubwa, unaangalia unaweka attention to details.
Yeah.
Jezi details imenyooka sana kuanzia kitambaa, kile kitambaa ni kitambaa kama cha Adidas. Kitambaa cha hatari kabisa.
Ndio.
Kwa hiyo nadhani kwenye mauzo, unajua jezi inapotengenezwa nzuri, sisi wafanyabiashara wa jezi inatusaidia pia kupata faida kwa sababu jezi inakuwa inauzika haraka.
Yeah.
Jezi inapokuwa ina shida, jezi inakuwa haiuziki. Kwa sasa timu ikiwa inafanya vizuri, jezi ni nzuri, biashara jezi inakuwa kubwa. Kwa hiyo tuendelee tu kupambana na jezi feki kwa sababu watu wanaofanya jezi feki wanafahamika.
Inakwenda.
Hata ukisema mimi nitaje wote 10 bora hapa na wataja, wanawarudisha nyuma vijana wetu.
Ndio.
Wako Kariakoo, wako wengi. Wanawarudisha nyuma, mikataba ipo.
Si mtaje mmoja anakusumbua.
Wako wengi sana.
Mtaje mmoja anakusumbua sana.
Nitawataja.
Bado nashukuru sana bwana.
Nitawataja.
Nashukuru.
Hadi sasa yule mwenye ile ya pale
Yule mwenyeji sasa niwaelezee into details. Njoo bwana. Mbona jezi ya mnyama? Umeona bwana eh? Alafu watu wawe makini sana na size. Tushazoea unakuta kamtu kembamba kama wewe zai unavaa X moja. Kwa hiyo watu wawe makini. Aliokuwa anavaa X moja sasa hivi anunue large. Aliokuwa anavaa large arudi kwenye medium. Kwenye medium arudi kwenye small. Sasa hii ndio tulikuwa tunaizungumzia. Hii hapa ni raba. Sio nyuzi ya kushona ama sio ya kubana. Hii ni raba. Hii haitoki, haipauki, haichuji, haivuji, haijaprintiwa.
ya
Hii imebandikwa na muhuri wa moto kutoka Italia. Hii hapa hii. Huyu mnyama Simba Sports hapa Naye ni raba vile vile, you can touch. Huyu bwana habanduki, we unakusha ndefu. Huyu bwana habanduki, hatoki, yuko na maisha yake milele milele. Tazama Diadora. Sasa tunapozungumzia cutting, tazama hii michoro hapa, hii ni ya kitaalamu mno, sijui umeelewa. Hii ndio unaitwa mchoro ama maua. Alafu tazama kitambaa chake sasa.
Ushike.
Tazama kitambaa chake sasa, namna kilivyokuwa imara na bora kwa kweli. Hii jezi unaweza kaifua asubuhi, mchana, jioni, usiku, na isipauke, isichuje na wala isitoe rangi. Ubora wa hali ya juu. Jayrutty ametisha vibaya mno. Kaka, tunakushukuru sana kwa muda wako.
Asante.
Unaweza kwenda.
Sawa, ndo wale wanakimbia na
Kwani Ahmed, kuna wanaofua jezi na jezi zao huwa zinakuwa zinakauka.
Nasema
Kuna watu wengine huwa wanafua jezi na jezi zao huwa zinakauka.
sijui kwa kweli. Mimi Tanzania tunaishi peke yetu Simba. Kwa vitu vingi naviona vya Simba Simba.
Sawa, semaji, wengi walizindua jezi mapema na uliona ukatoa pia maoni yako. Unaweza kuthibitisha kwamba Simba mmekuja kufunika na hamna mpinzani?
Ya, hakuna mpinzani. Na hii jezi sio bora Tanzania. Hii ni jezi bora Afrika nzima. Hii ni jezi ambayo itakwenda kutikisa Afrika yote kwenye upande wa designing, kwenye upande wa ubora, kwenye upande wa kila kitu. Kwa hiyo mimi niseme tu, mjadala wa jezi bora Afrika hii tumeufunga rasmi. Simba Sports Club ndiyo timu yenye jezi bora kuliko zote Afrika.
Ulitetea mwanzoni pale kwenye presi ukasema,
Na hii jezi wala hauhitaji kutetea. Hii ni jezi ambayo inajiuza yenyewe. Hii ni jezi ambayo watu wanaiona wanafurahi, lakini lazima tuseme ili watu waendelee kuenjoy kuivaa jezi yao.
Semaji, tuzungumzie hili
La mwisho ili watu wengine tuende nao.
Tuzungumzie hili kipindi ambacho inatokea jezi zinasambaa zinakuja kufanana na ambazo mmezindua, usiri unakosekana kwenye klabu au nini hasa kinatokea?
Nini hasa kinatokea? Hiyo sijui sasa.
Usiri unakosekana ndani ya viongozi wa klabu wote.
Kwani nyinyi mmeambiwa jezi tunakaa nazo viongozi?
Kiufupi pengine amemaanisha kwamba jezi ambazo zilisambaa na hizi zilizozinduliwa zinafanana.
Sawa?
Ili
Sawa, inatosha jamani.
Mzize Clement. Mzize! Attention please.